Course inazungumzwa sana na bado tunazungumzia mziki wa Bongo Flava.
Yeah, true. Yep.
Kuna kitu ambacho kimeonekana kimehappen mpaka watu wakashika tama.
Yeah.
Ah, hii imekuwaje?
Wonders tunasemaga.
Wonders. Yani washikaji mbona kama walikuwa wazungumzaji, ni kama washikaji ambao walikuwa wana mabifu na vitu kama hivyo, ni washikaji ambao walikuwa kama wanasarandia pisi moja, umeshaona bwana kwamba pisi ni kali, alafu washikaji wote wanaitaka hiyo pisi.
Eh. Pisi moja nini? Nitaka afu wote kapita nao.
Umeona bwana? Ushawahi kutokea kitu kama hicho, kuna washikaji zako watatu alafu kuna pisi mnaielewa. Yaani kila mtu anatamani kuishi nayo.
Ehe.
Ushaona bwana?
Sometimes unaona kama wivu, mwanangu mbona apita naye, mbona apiga naye picha kila siku na imekaaje?
Mbona kama mchizi anakubalika hivi? Hii imekaaje? Mbona kama hatuelewi?
Yaani tuelewe. Yaani.
Sasa mchongo ambao tunaozungumza bwana, yani goma linaitwa Pere au vipi, ambalo walitizi Harmonize pamoja na mtu mzima Rayvanny, lakini wakasema kwamba mtu mzima Toto Badi kutoka Alo, mtu mzima Marioo pia atakuwepo.
Yep.
Bana, goma limeachiwa, ngoma inaitwa Pere, na kama hujaisikiliza umechelewa kinoma, inabidi uwahi ukaisikilize hii ngoma.
Ngoma imeachia Pere.
Kuna miondoko fulani hivi kama ni Bongo Flava, so Bongo Flava hip hop, so yani so hip hop Bongo Flava, alafu kuna kama vitu fulani hivi kama amapiano, so amapiano na vitu kama hivyo, lakini of course mimi goma nimelielewa big time, nisidanganye, nimelielewa goma, na moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nikalielewa goma ni kutokana na wino wa mule ndani.
Bombo. Yeah. Yeah. Yeah, kama mleo. Maandishi.
Ukisikiliza verses za Harmonize, ukasikiliza verses za Rayvanny, ukasikiliza verses za Marioo, unaweza ukaangalia kwamba hawa washikaji ni moja kati ya watu ambao tunatakiwa tuwe proud sana kuwa na wasanii kama hawa. Big time kutokana na the way ambavyo wanachora.
Tujisifie, yeah. Tulinge nao, yani tupite nao na mastika kabisa, tulinge nao wasanii kama ngoma nimeangalia, ngoma ni kali, ngoma ina creativity na idea ambayo ya kuwaza kutoka nje ya box, kwa sababu tumekalili kwamba tunapita njia fulani, wao wamepita njia fulani ya box.
Wewe ngoma si umeiangalia mzee wangu? Yeah. Wamepita njia nyingine tofauti.
Yani mambo kama unaweza kama kwamba mapenzi, lakini kinamna fulani ambayo tuchie kalili kwamba si nampenda nampenda.
Yeah.
Inawezekana kama Rayvanny kaanza na starting point ambayo tofauti ambayo tuijuage watu wengine. Lakini hii collaboration ina boost kwa Bongo Flava, inapanda juu hasi.
Yeah, big time.
Na hii vitu sio kama geni kutokea, visha kutokea katika Bongo Flava hii ya zamani mpaka sasa hivi. Ngoma kama Mbosso na Chege na Temba Waue isha kutokea watu watatu.
Yeah.
Ngoma Harmonize, Burna Boy, Diamond Platnumz, Ainama isha kutokea.
Pamoja na Diamond Platnumz, Inama pia big time.
Ngoma ya Professor J, Solo Thang, Afande Sele, ngoma inaitwa Mtazamo isha kutokea.
Yeah. Chel kutokea pia.
Ngoma ya AJD, ngoma ya TID, AJD na AY isha kutokea. Ngoma ya
Jux alikuwa na Mr Blue pamoja na Sheta pia.
Jux, Sheta ya Atufani nao isha kutokea.
Umeona bwana, tufanani nao bonge moja la ngoma.
Ngoma moja ambayo tulipenda sana kipindi fulani 2019 fulani hivi. Ukikaa nyumbani usikize goma la Mwana FA na AY na KGK ya ngoma inaitwa Hii Leo.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma kama hizo Shusha Polisi ni kwamba zisha kutokea katika hivi vitatu na vikaboost ngoma na zote zilitaja zinatamba sana, kali kinoma sana.
Leo zikawa ni kali big time. Sasa mchongo ni kwamba hicho kipindi kweli hizi ngoma zili happen na watu waliendelea kuzienjoy, lakini moja kati ya kitu ambacho kinafanya hii story iwe kubwa sana kibongobongo ni baada ya kuwakutanisha Harmonize, Rayvanny pamoja na mtu mzima Marioo.
Yaman, yaman.
Kwanza kabisa hii ni A-list ya Bongo Flava.
Wote ni matop artist.
Yaani ukizungumzia wale wasanii kwenye tano, kwenye ile top 5 ya Bongo, labda tunaanza na Alikiba, Diamond Platnumz, lakini hao washikaji ndo wanakuja kufili yale magepi ya watu watatu ambao maana yake tunaweza tukamweka Alikiba, Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize pamoja na mtu mzima Toto Badi, Marioo.
Artist kabisa. Yeah. To master. Yeah. Jux. Yeah, tu.
Jux of course tunamweka, lakini kuna namna washikaji wana competition ambayo Harmonize na Rayvanny unawaweka, lakini Marioo ni moja kati ya mshikaji ambaye ameonekana anafukuzia zile njia ambazo kaka zake wamepita back in the days na anaendelea kufanya vizuri.
Yeah. Kubwa sana. Fukuzie. Yeah.
Kitu kingine ambacho nimekiona, tulizungumza juzi kati kwamba ili goma litaendelea kuwaonyesha watu kwamba au litaendelea kuwaaminisha watu kwamba Bongo Flava kuwa wasanii ambao mnafanya career moja sio lazima mgombane au msio kama mna communicate au msio mnasapotiana na vitu kama hivyo.
Haipingwi. Ndio ndio. Au mwana beef, yeah. Yeah, yeah, kweli.
Kwa wenzetu Nigeria kumuona Davido amefanya ngoma na labda na Wizkid au Burna Boy kafanya ngoma labda na mtu kama Asake, hivyo ni vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida sana.
Tunaona kina Tems wadada wana role na kina Nanya, wasanii wenzao kina Tiwa Savage, umeona bwana.
Tiwa Savage. Yeah, Ni kitu kizuri sana.
Lakini watu ambao wamekaa kwenye game kwa muda mrefu, kwa upande wa wanawake na wanaume pia wanaendelea kushirikiana, kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Kwa pale Lagos Nigeria, mtu ambaye anaongoza kwa collaboration nyingi kwa data zangu nazoona, mtu ambaye ana collab nyingi kumsanii mkubwa top artist ni Davido.
Davido.
Ana collab na Teni na yaani watu wengi sana wanafanya collab sasa.
Watu wengi. Na Davido ndo amemconnect tena kwa mtu mzima Chris Brown, na kuna project inatengenezwa japokuwa bado hawaja introduce na vitu kama hivyo.
Yeah, Breezy, yeah, kufanya naye. Inatengeneza ni wanasema ni remix ya ngoma ya Mani, yeah, Mani, yeah.
Yamani ambayo alifanya Tems, umeona bwana.
Tems, yeah.
Kwa hiyo kwa wenzetu wa Nigeria kumuona mtu kama Ayra Starr ana ball na mtu kama Tems. Tems of course tunajua ameshafanikiwa sana this time internationally na vitu kama hivyo.
Na juzi jana Tenzi katusanua kwamba Alikuwa live TikTok akasema kwamba mashabiki akamuuliza unaweza kufanya collab na Davido, akasema yes, kama mmetaka ni sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kwamba ati kwamba anajificha ficha au anachukia chukia, ah, mimi sitaki kufanya naye, hapana.
Why not?
Yaani kwamba ipo wazi, ipo free kwamba anaweza kufanya naye ngoma. Kwa hiyo natamani tukiona katika Bongo Flava unaona anachokifanya ya Marioo na Harmonize na Rayvanny ni kitu cha masiara.
Bongo Flava, yeah, of course. Pamoja na Rayvanny. Yaani kitu ambacho mimi nimekipenda, wameonyesha kwamba kuwa kwenye muziki pamoja sio vita. Unajua watu wengi walikuwaga hawaamini kama wanaweza kumuona Harmonize, Rayvanny pamoja na Marioo kwenye picha ya pamoja.
Yeah, tena
Na mimi naamini kabisa, mimi nikusanue tu sasa. Harmonize na Rayvanny ni watu ambao this time kama it's like wamekuwa. Yaani wasanii ambao wamekuwa.
yeah, imekuwa
We know that baada ya kutoka WCB kuna maisha walikuwa wanaishi, lakini this time baada ya kuja kuona ngoma ya Harmonize na Rayvanny kipindi kile wakaachia ngoma, waliachia ilikuwa ni Sensema, eh?
sensema ya.
Sensema ilifanya vizuri sana, na baada ya kuintroduce ile Sensema wakasema da, kumbe Rayvanny anaweza kuja kuwa pamoja na Harmonize na maisha yakaenda kama kawa.
Yeah, man. Yeah.
This time Toto Badi ametupiwa ndani na goma limeitika, goma ni kali big time. Lakini hichi kitu kinatufundisha nini pia mtu mzima Obio, ni kwamba kwa wasanii wetu wa kike, mimi I wish siku moja nije nione ngoma ambayo ndani yupo Nandy, ndani yupo Zuchu au vipi, either kama Maua Sama au mtu kama Fina, Abigail Chams pia.
Fina.
Yaani wasanii watatu au zaidi ya watatu pia wanafanya ngoma, kitu kinakuwa kikali.
Yeah, true.
Tumeona wenzetu Marekani wanafanya ngoma, unakuta DJ Khaled anaandaa ngoma, anawaita wasanii hata watatu wa kike, wasanii watatu wa kiume, ngoma linakuwa na watu 7.
Yeah. Goma linakuwa na watu wengi sana.
Alafu tunakuwa na ladha tofauti tofauti.
Lazima.